Kiujumla hali sio nzuri. Hilo naizungumza kwenu ninyi wenyewe mlioko hapa. Hali ya ugonjwa huu sio nzuri. Tunazindua leo chanjo. Askari mko hapa. Aliye na nafasi akachanje. Kila mmoja hapa anabeba dhamana ya familia yake. Kila mmoja hapa ana mke, ana mume, ana watoto, ana wazazi, ana watu wanaomtegemea. Kwenye wakati huu ambao bado tuna watu hawajaamka kujua kwamba kuna mwanga mbele, chanja. Usisubiri siku watu wakijazana hapo wanaanza kwenda kwenye TV tunaomba serikali ilete chanjo. Hiyo awamu itakuja. Kwenye huu wakati ambao bado watu waambiwa jamani chanjo, chanjo, kachanje. Isije kafika siku unakuja na uniform pale ofisini, samani mimi namba F 50 70, ni askari wako wa usalama barabarani, kwa kweli mkuu nilikuwa naomba tu nisaidie nipate chanjo. Huo wakati usikusubiri. Nawaeleza hapa. Nawaeleza hapa. Na watu wote mlioko humu. Kwenye huu wakati ambao bado watu wanasubiria mitandao ya kijamii waambie kachanja, wewe chanja. Ni kama wakati wa kusajili simu. Watu walipata unafuu, vituo viko wazi. Siku watu wamejua kwamba kumbe simu zinasajiliwa, ndio anaanza kuomba kwenye TV, tunaomba siku ziongezwe. Usiusubiri wakati. Leo tunazindua. Wewe toka hapa ni uniform yako RTO. Kama askari wako wanataka kwenda kuchanja, waende pale akachanja. Ukisikiliza habari za mitandao ya kijamii anakufa mtu. Na mko kwenye magrupu ya WhatsApp huko mnaona hali ilivyo, hali ya wagonjwa, hali ya watu wanavyopoteza. Kwa ni waombe sana kwamba hali yetu ya mkoa wa Dodoma sio nzuri. Tunao wagonjwa kwenye vituo vyetu vya afya, kwenye mahospitali yetu. Tuchukue tahadhari zile ambazo ziko ndani ya uwezo wetu kwa maelekezo ya Wizara ya Afya. Magari yetu Dodoma yawe level city. Mkiweza kusaidia hilo kwenye maeneo yote ya stand, kwenye maeneo yote ambayo magari yetu ya abiria yanabeba watu, mtakuwa mmetusaidia sana. Tumewaomba wenye vyombo vya usafiri waweze kuencourage barakoa. At least kama kuna mtu kwenye chombo chake cha usafiri atafacilitate, itakuwa ni jambo zuri. Lakini yala ambayo ni ya kwetu yaliyo ndani ya uwezo wetu kama vyombo ni kuona kwamba at least magari yetu kwenye wakati huu wa ugonjwa wa upepo abiria wakae level. Nje ya hapo manake ni kwamba tuone namna ya kusaidiana kwenye vyombo vya usafiri. Kwa hiyo niliona baada ya kuongea na DTO na RTO na RPC kusema tukutane na askari wote ili kila mmoja aone hili jambo kwenye kushirikishana kwamba kila gari ya abiria waweze kukaa level seat. Kwa hiyo tunaenda kwenye maeneo matatu: magari ya abiria level seat, kwenye bodaboda hakuna kubeba mishikaki, lakini na upande wa bajaji kuhakikishe kwamba hawajazi watu.